Mwenye akili, wa pili Baraka Yanga wenye akili.
Kwa nini?
Walikuja hadharani wakaambia waandishi wa habari Shalulile hastahili kuchezea Yanga. Walisema kwa sababu yale maneno wakati wanasema hawakukurupuka, walifanya jiresearch wakajiridhisha.
Hali gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo, tuje kupata ulumbi na ukwasi wa kimichezo. Zile exclusive zote za kimichezo kubwa kubwa unazipata 24/7 Media. Kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo kwa haraka ili uweze kupata exclusive mbalimbali za kimichezo. Tuko na Mikoi Kisugu, tunakuja kuzungumza mengi yale ya kimichezo. Zile fakti zote ambazo unazijua wewe, ukwasi na ulumbi wa kimichezo atauongea Mikoi Kisugu. Baada ya muda mrefu sana hatujampata. Leo tumeamua tumfuate maeneo yake ya kujidai, tunakuja kuzungumza mengi ambayo unajua wewe yanayohusu michezo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Tutakuja kuzungumza mambo ya usajili. Tunajua hapa katikati tulizungumza kuhusiana na Feisal Salum kwamba yeye usajili wake hakuna timu ya Bongo ambayo inaweza kumchukua, na thamani ambayo kubwa sana. Kuna baadhi ya vilabu vilienda kumfuata kwa bilioni 13 10 huko na something, lakini wameshindwa. Azam walikaza, lakini kuna ambaye anatajwa ya kwamba hajaongeza mkataba na Azam FC na Young Africans ndio ambao wanamuania na wamemalizana nao za chini chini. Sasa tumekuja kuzungumza na Mikoi hilo na kuhusiana na performance ya timu yake na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye klabu ya Simba. Mikoi, kwema?
Safi, mambo vipi?
Salama, kwema, umetulia?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mapenzi makubwa. Ukilala ukiamka, ukiamka na afya njema, basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mikoi, tukiachana na sakata lingine tuanze na Shalulile ambao mimi na wewe tulizungumza na ukasema kama kweli ikitokea tetesi ambayo tunazungumza kwa Peter Shalulile akitoa Msimbazi itakuwa moja ya surprise kwa Simba na moja ya usajili mkubwa sana, lakini wapinzani Young Africans tayari wamedhihirisha ya kwamba wameshamchukua Peter Shalulile na tumeona kwenye peji yao wamemposti. Una kipi cha kuzungumza Mikoi?
Ya, ni kweli, kwanza lazima nikiri nilisema. Lakini kwa sababu mwandishi hukutaka kujua kwa nini nilisema, ukaamua ile story kukata kwa juu. Kwa sababu waandishi kuna engo ambazo nyinyi mnazitafuta, mkishazipata vyengo vyenu ndio mnaamini kwamba hii sasa ndio itanipeleka mjini kuulizeni uasilia. Mimi nilisema kama tutampata itakuwa jambo jema, kwa sababu kwenye usajili au kwenye timu huwa unalenga mambo mawili. Jambo ambalo mimi kwenye mindset zangu nilenga kwa Shalulile, si kwa sababu ya uwezo kwenye pitch, kwa sababu ya jina lake kubwa, angekuja kuongeza kitu kwenye Simba kibiashara. Kuna muda mchezaji unamchukua si kwa sababu ya performance yake, unamchukua kwa sababu anakuja kubrandi na kufanya biashara katika eneo lako. Leo hii huwezi kuniambia timu ya Saudi Arabia iliyokwenda kumnunua Cristiano Ronaldo kwa sababu ya uwezo, walikwenda kumnunua Cristiano Ronaldo kwa sababu ya biashara, na ndio maana Cristiano Ronaldo kila kilala akiamka, ikifika muda wake wa kuongeza contract wanampa mwaka mmoja. Leo Peter amekuwa historia. Siwezi nikasema sio mchezaji mzuri, lakini je, uzuri wakati gani? Kuna muda uzuri wa mchezaji unakuja kwa historia, lakini kiuhalisia wa sasa ni mzuri kama yule ambaye historia inavyombeba. Peter mimi namheshimu, moja katika wachezaji ambao wameweka historia kubwa kwenye soka la bara la Afrika, lazima umzungumzie Peter Shalulile. 2021 Peter anasajiliwa na Mamelodi Sundowns, anawafungia goli 23. 21 22 Peter ligi ya South Africa anafunga goli 12.
Sio mchezo.
22 23 24 Peter anafunga goli 9. 24 25 anarudia tena kufunga goli 9.
Ulizimeza takwimu.
25 26 kwenye mechi 16, mechi 8 anaanza kama anaingia kwenye kikosi cha first 11. Mechi 8 anaingia sabu, anacheza dakika 657. Peter ligi ya Afrika Kusini anafunga goli 3. Swali ni kuulize mwandishi, kwa historia hii, kwa kadri siku zilivyozidi kwenda football leo sisi mchezaji mwenye miaka 32 ndio unampa 1 billion point 8.
Kama tumeachwa mbali.
Kuna muda niseme kwa maslahi mapana ya mpira huu, bado na mashaka na hizi sajili. Kuna muda taasisi za kuzuia rushwa ziingie ziangalie kuna nini.
Mashaka yako ni yapi?
Leo nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Mpira una nyanja mbili. Moja, unasajili wachezaji Kwa ajili timu ipate mafanikio katika hiyo tournament ambayo kwenye mashindano ambayo yako mbele yako. Lakini kuna muda ufocus kwa mpira ni business. Unapomsajili mchezaji lazima kwenye mindset yako ikae vitu viwili. Kwanza aweze kunisaidia, lakini baadaye niwe biashara ambayo nitaweza kuwapatia wachezaji wengine ili klabu ifanyeje? Isonge mbele. Nakupa mfano mwaka jana Simba Sports. Tumemsajili Libasiage mwaka jana. Tumemsajili Aura mwaka jana. Tumemsajili goalkeeper mwaka jana. Kwa maelezo ya viongozi wa Simba wanasema biashara walioifanya kwenda kumuuza Ahoua ndio imekwenda kununua wachezaji watatu ambao tunaamini wachezaji hawa quality player. Leo kama rais wa timu unayetegemea una focus kutoa 1 billion point 8, 1 billion point 8 ungekwenda kuwasajili vijana ambao unaamini baada ya miaka miwili mitatu wangeleta tija kubwa kwenye timu. Why unakwenda kutumia pesa kwa namna ambavyo watu wa fly? It's not fair. Hatutendei haki mpira.
Lakini Mikoi,
Ngoja unajua wewe usichokoze mambo baadaye ukaogopa kwa sababu utakosa kuitwa kwenye place. Sikulazimishi, kama unaogopa usipandishe interview. Lakini mimi nazungumza ukweli kwa masuala mapana ya football kwenye nchi hii.
Napandisha.
Wewe utaendelea hivyo hivyo kuendesha boda boda. Si unanielewa vizuri? Huo ndio mpira. Mimi naamini ili tupate national team iliyokuwa bora, ili mpira wetu uende, lazima Simba na Yanga zisimame kwenye nini? Kwenye mstari. Kwa sababu naamini kwenye football Simba na Yanga ni vioo ambao sisi tukienda kutengeneza mpira vizuri, mwingine ataiga ili tupate mafanikio kwenye mpira wetu. Rafiki yangu mmoja najuana naye miaka zaidi ya 17, anapenda sana Dar es Salaam Young Africans, na kwa bahati mbaya mmoja katika wanadamu hawapendi kutaja majina ya watu kwenye interview ni mimi. Siku moja diwani wa Kariakoo, rafiki yangu Haji Sunday Manara, aliwahi kusema kwamba Dar es Salaam Young Africa wenye akili wangapi? Wawili. Yeye akawataja wale wawili mwenye akili, wa pili Baraka Yanga wenye akili.
Kwa nini?
Walikuja hadharani wakaambia waandishi wa habari Shalulile hastahili kuchezea Yanga. Walisema kwa sababu yale maneno wakati wanasema hawakukurupuka, walifanya jiresearch wakajiridhisha, na ndio maana Nasoro pamoja na Baraka waliwaambia vyombo vya habari kwamba hawa hawastahili kuchezea nini? Yanga Africa. Sasa wana akili au hawana akili? Nikiwasifia dhambi? Kwanza kujisifia ni sunna. Katika imani ya Kiislamu kuna aya Mungu anasema kul, sema Allahu ahad. Ile kul huwa Allahu, ukisoma tafsiri yake Mwenyezi Mungu anajifaharisha na anajisifia namna ambayo anafanyaje? Ukirudi kwenye Biblia anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila mimi. Sifa sio sifa? Nikimsifia Nasoro dhambi, nikimsifia Baraka Yanga dhambi. Wamefanya vizuri, wamefanya vizuri, na wakiwachukia wawachukie. Nasoro ameongea kwa maslahi mapana ya Yanga yake, Baraka ameongea kwa maslahi mapana ya Yanga yake. Wanaona wanaosajiliwa wazee, wamesema
Waliangalia la mbele,
wameangalia mtazamo wa mbele. Mimi namjua Nasoro toka mdogo, anacheza mpira, mdogo wangu mimi, anajua football. Na ndio maana leo Nasoro na Baraka wana focus. Huu Shalulile kwa pesa aliyesajiliwa tunaweza tukamtumia miaka miwili mitatu mbele ijayo. Kama 1 billion point 8 hii tungeenda labda kuangalia kwenye timu nyingine. Hatuwezi kupata wachezaji watatu wazuri ambao tunaweza quality player wakaisaidia Yanga. Wenye akili wawili, Nasoro na Baraka.
Mikoi, umezungumza swala.
Mbona vicha maiki? Mbona vicha?
Umezungumza swala la umri na baadhi ya watu wa Young Africans wanasema kama umri Clatous Chota Chama ana umri wa miaka mingapi? Na anakuwa na performance nzuri. Kwa nini aje kushindwa Shalulile?
Inawezekana mchezaji akawa na umri mrefu, na hilo swali wanauliza watu wengi. Umri mrefu wa huyu uliozungumzia wa Clatous alikuja nao au umri ule umemkuta alipokuwa?
Umemkuta.
Sasa unajua nyinyi waandishi msiulize maswali ambayo majibu mnayo. Yule mzee lakini uzee umemkutia pale alipo. Yule mli mkubwa umemkutia pale alipo. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo je, huyu ambaye sisi tunasema umri mkubwa, pale alipo ndio umri ule umemkutia? Maana yake huyu nasema mkubwa alikuja mdogo, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda umri ndio unafanyaje? Unakwenda. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hicho tunachozungumza umri, kuna mchezaji kumkutia na kumleta kwenye umri.
Mikoi, tulizungumza mimi na wewe swala la kuhusiana na Feisal Salum na ukasema Feisal Salum hakuna timu ambayo anaweza kucheza hapa Bongo, hakuna klabu ambayo inaweza kumlipa zaidi isipokuwa Azam FC pekee. Lakini kuna zinazotajwa kwamba amemalizana na Young Africans. Nikasema
kwanza tutakuwa haututendei haki mpira kwenye nchi unapokwenda kwenye usajili bila kumhusisha Feisal Salum na timu yote kubwa kwenye nchi. Yaani utakuwa mpira haujautendea haki. Utakuwa hujamtendea haki Feisal Salum Feitoto. Lakini niseme kwa mapana, hakuna klabu ya Tanzania itakayoweza kwenda kuvunja mkataba wa Feitoto Azam Football Club.
Rudia tena na leo.
Hakuna. Bro, nisikilize. Nisikilize. Hakuna klabu yoyote kwenye nchi inayoweza kukaa mezani kwenda kuvunja mkataba wa Feisal Salum. Haipo.
Kwa nini?
Al Ahli Tripoli wameleta ofa mezani dola milioni 4. Na kama kuna mwamba anabisha aje nimpe ushahidi. Dola milioni 4, T shillings zaidi ya bilioni 10 na something. Tunaweza? Yaani sasa hivi ukimtaka Faisali labda